Star mziki wa kibongobongo tutakuwa tunamzungumzia Mbosso na sio mwingine. Amezidi kufanya vizuri zaidi kupitia albamu yake ya kwanza, tutakuwa tunaizungumzia Definition of Love, na albamu hii imeweza kufikisha stream milioni 100 kupitia digital platform zote. Albamu hii imefikisha idadi hiyo ya stream katika platform mbalimbali za kusikiliza mziki, ambako nitakutajia hizo platform. Kuna iTunes, Spotify, Audiomack, Boomplay pamoja na Apple Music, lakini pia kupitia YouTube pia inazidi kufanya vizuri. So Mbosso tukumbuke aliweka albamu hii sokoni Machi 9, 2021 ikiwa na ngoma 17 kali kama vile hashtag Baikoko ambao ndani yake alimshirikisha Diamond Platnumz Simba mwenyewe, hashtag Kadada na hashtag Tulizana na zingine kibao. Na katika ngoma ambayo imefanya kutazamwa sana na imeongeza stream sana ni hashtag Baikoko ambao amemshirikisha Diamond Platnumz, ambaye Diamond huyo sasa hivi yuko zake USA na tour yake ambao anazidi kuachana makavu wasanii mbalimbali ambao wanavaa saa feki waache, na ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuachana makavu wanaovaa saa feki. Tuendelee na story kuhusiana na Mbosso kufikisha 100 million stream in all digital platform kupitia albamu yake ya Definition of Love ambayo inakuwa ni namba 1 album kwa 2021. Tunasema mambo ni moto, anazidi kujitahidi, anazidi kufanya vizuri. By the way, kupitia wasanii mbalimbali ambao wako Wasafi, moja kati ya msanii ambaye huwa hapotei na nyota yake hailali, tutamzungumzia Mbosso. Ni msanii fulani hivi ambaye yuko pale unique, tunasema ni unique kwa sababu movement zake tunaona, pia na ngoma ambazo huwa anafanya ni za tofauti, anajua kubembeleza na hajapata mtu kabisa wa kureplace sehemu yake. Tunampa congratulation na anazidi kujitahidi. That's why katika album iliyotoka ambayo ameweza kuifanya Alikiba King mwenyewe, watu wakasema ila kwenye ile ngoma ile angetakiwa amweke kidogo Mbosso, ile ngoma ambayo aliweza kumuimbia mpenzi wake ama baby mama wake ambaye amemzalia watoto wake wawili, akasema angemweka Mbosso pale ingenoga zaidi na ingetembea zaidi. So inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Mbosso anazidi kufanya vizuri. So albamu yake imefikisha stream milioni 100. Congratulations kwake, na tutazidi kusema congratulations kwa sababu anajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuendelea kupiga hatua na kutuonyesha ni kwa namna gani ambavyo kuna ukubwa nao, na kwa baadaye basi tunamwangalia kwa jicho lingine la tatu. Unajua wasanii wetu kibongobongo wana mambo mengi sana kwenye industry. Kuna msanii anaweza kaa pia kwenye industry asiendelee, yani ukamsikia ukamsikia alafu at the end of the day akacool kabisa. Lakini kuna msanii anaanza mziki na mpaka anavyoendelea hapoi. Ndivyo ambavyo imekuwa kwa Diamond Platnumz na wasanii wengine kama King Music, tunamzungumzia Alikiba na wengine ambao wanazidi kuja tena kwa kasi mno. Mimi ni DJ Dodo, subscribe pia turn on notification. Bye bye.